Global Exclusive.
Ya story ambazo kwa sasa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, yani ukienda huko unakuta moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inafanya poa sana, UNO, ambayo amefanya Harmonize. Sijui niseme imefungiwa ama imewekwa private kama wao walivyotoa ufafanuzi kwamba baada ya uchunguzi itaachiwa, kwamba wamecopy beat ya DUDAING ambayo imeimbwa na King Kaka nchini Kenya. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi sana kwenye mitandao, hilo limekaaje ukilinganisha na hizo story ambazo zinaendelea kwa sasa?
Hivyo vitu vinatokea na nakumbuka kisha kumtokea ASLAY kipindi fulani hivi. So YouTube wana sheria zao, na inapotokea mtu amelalamika kwamba ameibiwa kitu fulani au mtu amekopi kitu chake alichofanya, then mtu ameenda kukifanya, YouTube wanachofanya wanaifungia kwa muda. Sio kwamba wanakuwa wameidelete, pale wanakuwa wameifungia kwa muda, na kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea nyuma ya pazia sasa, ambayo watu hawawezi kuyaona, aidha kwa kutoa vithibitisho, na ukishatoa vithibitisho kwamba maybe haujakopi au ulikopi, lakini kuna makubaliano ambayo yatafanyika, ile video inaweza kurudishwa. Yeah, kwa sababu mimi nimejaribu kusikiliza biti zote mbili na kiukweli sijaona tatizo. Yeah, kiukweli sijaona tatizo kwa sababu midundo ndo hii, umeshanifahamu. Hata ukiangalia hiyo biti ya huyu mshikaji ambaye analalamika kwamba amekopiwa na huyu mwingine Harmonize, unaweza kuangalia naye kuna biti ipo inafanana kama ile. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba maybe jamaa ana issue zake binafsi, lakini pia naweza nikasema sio issue binafsi kwa sababu YouTube wanapopata tatizo kama hilo, wao wanachofanya wanaipause ile kitu husika, then ndo vianze kutokea vithibitisho. Kwa hiyo nafikiri baada ya watu kutoa vithibitisho na kila kitu, sijui wanaongea nini, lakini itarudi, haiwezi kuwa forever. Yeah.
Kitaalamu zaidi, biti ambayo hiyo DUDAING ambayo imeimbwa na King Kaka na Harmonize, kitaalamu zaidi, nimejaribu kuzisikiliza zote, lakini binafsi kama unavyosema kwamba sijaona tatizo. Unahisi kwamba kama ni personal issues, video hii inaweza kurudi kutokana na wao wenyewe YouTube kuangalia na kugundua kwamba haina tatizo?
Mwisho wa siku pale ni kutoa tu vithibitisho kwamba huyu mtu amekopi kwa namna gani. Unajua kukopi sisi tunamaanisha let's say umeona watu wanaofanya kopi za nyimbo. Let's say hata hiyo nyimbo ya UNO, watu kibao walikaa wakapiga sijui UNO, hizo kopi za UNO na nini na nini. Ile ndo maana halisi ya kukopi kitu cha mtu. Au let's say Diamond alivyochukua ile biti ya sijui msanii gani akatoa hii Baba Lao. Pale ni mtu amekopi, lakini wale tayari walishakuwa na makubaliano. That's why unaona kitu kiko pale kwamba bwana, na sample beat yako natoa kitu kama iko iko. Kwa ile ndo kukopi, lakini ukiangalia UNO na hiyo nyimbo ya King Kaka ni vitu viwili tofauti. Maybe kuna beat kadhaa pale zitatokea. Kama leo naona Barnaba pia ametoa nyimbo, lakini ukienda kuisikiliza ile nyimbo na hizi biti mbili wanazosema unakuta ni mule mule. Umeshaelewa? Midundo unakuta ndo ile ile, au watu ambao wanafanya dancehall, vitu ni vile vile. Na maproducer wengi wana sample vitu. Yani hakuna mtu ame create kitu, yani wapo wanao create vitu vyao wenyewe, lakini ni wachache sana. Kwa hiyo wengi wanachukua vitu fulani anaweka huku, yani hivyo. Na ukiangalia unakuta hizi nani hizi software wanazotumia ndo hizo hizo. Kwa hiyo unakuta hata vitu ambavyo viko mule ndani ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekaa tricky kidogo. Yeah.
Na ili YouTube sasa wajiridhishe wao kwamba hii ngoma bwana tunaiweka private, wanazingatiaga vitu vipi zaidi?
Kwa sababu mtu anapotoa malalamiko tayari kunakuwa kuna lalamiko limetoka, so lazima wao kwanza wanachofanya ni kuipause hiyo kitu. Ndo kile kilichotokea kwamba bwana unajulishwa kuna mtu fulani anasema kwamba umekopi hiyo beat, amini beat au sijui nini, ushanielewa. Then baada ya pale wewe ambaye umepata hilo tatizo utatoa vithibitisho kwa YouTube kwamba bwana mimi sijakopi, hiki ni changu original na nini na nini na nini. Wakijiridhisha wanairudisha. Yeah. Then hapo sasa hata huyo mtu akituma tena maombi kwamba amekopiwa hawezi tena mbe kusikilizwa. Yeah.
Mimi najua unasimamia, sio unasimamia account nyingi sana za wasanii kama sikosei, Instagram, za YouTube na vitu kama hivyo. Inapofikia msanii anafungiwa ngoma yake, wale viewers ambao wanakuwa tayari wamesha view ile video wanaendelea ama wanasitishwa kwanza kwa wakati huo?
Okay. Viewers watakuwa pale pale ambapo video ilifungwa. Kama ilifungwa ikiwa na watu milioni 1, ita stop pale pale milioni 1, ikirudishwa itarudishwa pale pale milioni 1 kuendelea mbele. Yeah.
Na unapata changamoto zipi sasa kusimamia akaunti za wasanii?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu account ni nyingi, kwa unakuta sometime watu wanakuwa hawajajipanga kwa wakati. Mtu anakuletea nyimbo au video inatoka saa 4, mtu amekuletea saa 2 asubuhi, unajua yani kukimbizana na huo muda. Yani wasanii wengi unakuta hawajajipanga na schedule za release zao, mpaka sometime unashangaa kwamba huyu mtu alikuwa hajui kama leo yani siku fulani atatoa nyimbo au. Kwa hizo ndo changamoto ambazo ndio tunazipata. Yeah.
Na inapofikia kwamba wimbo fulani wa msanii umepigwa private kama hivyo, ina cost vipi kwa msanii?
Cost yake inajulikana hapo kwamba kama watu walikuwa wanaendelea kuiview maana yake ita pause. Lakini kwa sababu it's a news tayari, maybe ikirudi inaweza kupush zaidi, unajua. Yeah.
Kuna hii kitu ni sijui nieleze vipi, ni kuna ngoma na nini? Kuna yeah.
Back channel network hizo ya.
Hizo zinakuwaga zina work vipi? Utofauti wake uko vipi?
Utofauti wake ni kwamba zenyewe zinakuwa na tools nyingi, ndo kama hivyo kwamba zina protect copyright za mziki husika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa unafanya wewe mwenyewe unakuwa huwezi kupata hizo rights na kila kitu. Kwa hiyo ukifanya na watu kama hao zinakuwa zina protect rights za msanii, nyimbo zake na vitu vyake ambavyo anaweka. Yeah.
Okay. Lakini ipi ambayo inaonekana ni haina masharti makubwa sana kwa kutumia na ni nzuri pia kwa msanii pengine anapotoa ngoma yake kuitumia?
Anapoingia na hizi kampuni ambazo ziko authorized na YouTube inakuwa ni better zaidi kwa msanii ya siku zote, kwa sababu ukifanya mwenyewe maana yake ni wewe mwenyewe ndo unafanya, unatakiwa kufanya kila kitu. Lakini ukiingia na watu maana yake kuna vitu zaidi unapata, lakini pia unakuwa kwenye mikono salama. Yeah.
King Kaka anajisifia sana huko Instagram kwamba nilisema baada ya wiki moja hii ngoma itafutwa. Nilimwambia kwamba aifute, aiondoe, lakini akashindwa kuiondoa. Nilisema baada ya wiki moja itafutwa na imefutwa kweli. Sasa stories zinazoendelea ni kwamba ngoma imefutwa. Lakini wewe unaniambia kwamba pengine ngoma inaweza ikawa imefanya nini? Imewekwa private kwa ajili ya uchunguzi. Hapo ukweli uko wapi kitaalamu zaidi?
Ngoma kufutwa ni mtu mwenyewe kuamua kuifuta ile ngoma, lakini kama ukienda kwenye ile link kuna ujumbe pale inakupa, kwa hiyo kwamba bado iko active. Yeye Harmonize akiingia kwenye akaunti yake anaiona, lakini hawezi kuiweka public mpaka hilo tatizo litakapoisha. Maybe YouTube anaweza kuirudisha.
Na inachukua muda gani sasa pengine labda kama ngoma hii ya UNO ilivyopigwa hivyo private, inatumia muda gani mpaka kuja kuachiliwa kuendelea kuwa kawaida kwenye channel ya hao?
It depends na mazungumzo yao.
Lakini kwa kawaida waga iko vipi?
Ngoma inaweza kufungiwa leo, mkazungumza leo, ikaachiwa leo leo. Inaweza kufungiwa leo, mkazungumza wiki, yani haina Haina nani.
Okay.
Yeah.
Na inaweza ikaachiwa ama isiachiwe. Hiyo pia inawezekana.
Inawezekana vile vile.
Okay. Mpaka sasa unasimamia akaunti ngapi za wasanii?
Haise nyingi sana. Maybe zaidi ya 300, 400 zinaweza mbe kufika.
Okay.
Yeah.
Mimi najua umekuwa hapo huku kwa muda mrefu sana kwenye masuala ya YouTube na nini na nini. Najua tu katika hali yoyote Harmonize kwa sasa hivi yuko vibaya. Yuko vibaya kiukweli, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ilikuwa inaendelea kutembea day by day, ilikuwa inaendelea kufanya vizuri. Ni kitu gani basi ambacho unamwambia Harmonize au ujumbe gani ambao unamtumia?
Hizi ni changamoto za kimuziki. Yeye na management yake wanatakiwa kukaa kuangalia ni jinsi gani ya kuzitatua na kujua ni jinsi gani ya kuzitatua pia. Yeah, kwa hiyo ndo cha muhimu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.